Madam Pamela, mlianzia Mbeya, Mwanza, Arusha, leo Dar es Salaam. Unazungumziaje Safari Lager 2025 kwa namna ambavyo imepokelewa na mwendelezo wake? Msimu uliopita, msimu huu mmesogea kwa kiwango gani?
Kama ulivyosema, tumezunguka sasa hivi mikoa mitatu na huu ni mkoa sasa wa mwisho katika mchakato wa kusaka vipaji, na tunamalizia hapa Dar es Salaam siku ya leo katika sasa zile bonanza mbalimbali. Tukitoka hapa makocha wetu watakaa, wataangalia sasa vipaji ambavyo wameviona, tupate timu yetu moja ili ingie kambini. Lakini kikubwa tunaona kwamba mchakato wa mwaka huu kwa kweli umekuwa na mwitikio mzuri kwa sababu ni season ya pili. Kwa hiyo season ya pili watu wameshaelewa Safari Cup ni inafanya nini. Safari Cup inazunguka kuibua vipaji, inavionyesha kwa Watanzania ili wachezaji wanaopatikana waweze kusainiwa kwenye timu mbalimbali. Season iliyopita vijana wetu wale 22 walioingia kambini, 11 mpaka sasa hivi wameshasainiwa kwenye vilabu mbalimbali. Kwa hiyo tumeona kwamba ni mafanikio makubwa sana. Mwaka huu tumeona talent nyingi sana, kila mkoa tulioenda talent zinazidi kuzidiana, lakini tunaamini tukipata wale 22 bora sasa wakiingia kambini, nao wana nafasi nzuri sana ya kuendelea mbele.
Na pengine baada ya leo nini kinafuata?
Baada ya leo jopo letu la makocha litakaa kuangalia sasa wale wachezaji na marks walizokuwa wamewapa katika mikoa yote ili tuweze kupata wale 22 bora, na pia itachanganywa na kura ambazo zinapigwa na Watanzania. Kwa hiyo katika mchanganyiko huo ndipo tutapata wale 22 bora watakaoingia kambini. Kwa hiyo tutachukua kama muda wa wiki hivi kuweza kufanya huo mchakato wa kuweza kuchagua, alafu tutatangaza sasa rasmi wachezaji gani ambao wameweza kupita.
Na pengine vijana wenyewe ni wanazungumziaje hii platform ambayo mnawapa?
Kwa kweli imepokelewa vizuri. Unajua Tanzania kuna talent nyingi sana, lakini vijana wengi hawapati fursa au sehemu ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tukitengeneza platform kama hizi, tunakuwa tumewapa fursa wao sasa kuja kuonyesha vipaji vyao. Kama unavyoona hapa sisi tuko na partner wetu ambao ni Yanga na wamekuja na scout wao. Mimi naamini hata wale ambao labda hawajaweza kuingia kwenye Safari Cup, Yanga wanakuwa wanaangalia, na pia tuna maskauti mbalimbali ambao tumeona na wenyewe wamekuja katika kuangalia vipaji. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, ni jukwaa kubwa ambalo vijana wanaweza kujionyesha talenti zao.
Shukrani sana madam.
Asante.
Umekuwa kwenye safari nzima kuanzia Mbeya, Mwanza, Arusha na leo Dar es Salaam. Msimu huu ukoje? Vijana wana morali kiasi gani, uwezo wao, lakini baada ya hapa nini ambacho kinafata?
Ya, kwanza niseme tu mchuano umekuwa mkali sana. Tumeona vipaji vingi kiasi ambacho mpaka vinatumiza kichwa, kwa sababu programu inatutaka mwisho tutafute wachezaji 22 ambao ndio tutaingia nao kambini, alafu baadaye tutakwenda kucheza ile mechi na Yanga Afrika. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, na tukumbuke kwamba tuna hawa wateja ambao nao ndio maskauti wengine tumewapa nafasi na wenyewe kuchagua kwa ajili kwa maana ya kuwapigia kura wachezaji wanaofaa. Kwa hiyo hatua hii ikishaisha, maana tunamaliza leo Dar es Salaam, hatua hii ikishaisha tunakwenda kukaa kufanya majumuisho ya mwisho, kuweza kufanya mchujo wa mwisho kwa ajili ya kupata wale 22 ambao watakuwa ni mabingwa, ambao watakuwa mabingwa wapya wa Safari Lager 2025. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea nayo mpaka kwa sasa hivi tulikofikia.
Mashabiki wamepewa jukumu la kuchagua wachezaji, lakini makocha pia mpo pamoja na scout wengine kutoka klabu ya Yanga. Unazungumziaje mchakato wa kupata vijana hao 22?
Ya, huu mchakato utakuwa mpya, lakini kama unavyojua sisi tupo kama watu ambao tunaangalia zaidi kiufundi kwa ajili ya kupata hiyo timu ya watu 22. Lakini kama ulivyosema tutasubiri kwenye majumuisho ya mwisho, kwa maana ya zile kura ambazo zinapigwa na wateja wetu au na maskauti wetu, tutazilinganisha na za kwetu, alafu pale ndio tutakwenda hatua kwa hatua mpaka tupate wale 22 wa mwisho ambao ndio tutawatangaza sasa rasmi na wataonekana kwenye website za Safari Lager. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania watakuja kuona hiyo tarehe ikifika, ambayo nadhani kura zitaendelea mpaka tarehe 23 mwezi huu. Baada ya hapo ndo tutakaa tufanye majumuisho ya mwisho, then tunatangaza timu ambayo imechaguliwa sasa kwa maana ya wachezaji mabingwa wapya wa mwaka 2025.
Na unawaambia nini vijana ambao watapata nafasi ya kuchaguliwa kwenda kwenye timu ya mabingwa wa Safari Lager, lakini wale pia ambao hawatopata nafasi hiyo?
Kwanza tukumbuke ni kama vile unachagua timu ya taifa. Kocha wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco ana wachezaji wengi. Ukiangalia idadi ya wachezaji tu wa Premier League ni wengi, lakini wakati mwingine program yake inamtaka apate wachezaji 23 au 30 na baadaye atafanya mchujo, atabaki na baadhi ya wachezaji ili aende nao kwenye mashindano. Kwa hiyo hali kadhalika ni kama sisi ambao tunafanya huu uchaguzi wa Safari Lager Cup, kwa sababu ni mgumu. Ugumu wake unakujaje? Unakuja kwa sababu vipaji ni vingi, lakini mwisho wa yote lazima tupate wachezaji 22. Kwa hiyo wachezaji wale watakaobaki wasikate tamaa. Programu hii ya Safari Lager ni endelevu, ni platform nzuri sana ambayo itasaidia maendeleo ya soka katika nchi yetu, lakini vile vile itaibua wachezaji wengi ambao ni watu ambao walikuwa hawajulikani kabisa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuishukuru Safari Lager, TBL kupitia bia yake ya Safari kwa kuanzisha kampeni hii ya kusaka vipaji visivyojulikana, nikiwa na imani kwamba vitasaidia wachezaji wengi kubadilisha maisha yao kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Yeah.
Shukrani.
Haya, asante sana.
Bana, mambo vipi?
Kama kawaida mimi.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Mohamed.
Bana Hassan, kwanza unazungumziaje mashindano haya ya Safari Lager Cup, ikiwa ni sehemu ya vijana kuonyesha vipaji vyao na kupata fursa ya kuingia kwenye timu ya Safari ambayo itacheza dhidi ya Yanga mwezi Julai?
Kwanza jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo zuri, tunawashukuru sana ndugu zetu wa Safari kwa kuweza kutupatia fursa kama hii. Hii fursa inatusaidia sisi vijana sisi kuweza kuonekana, kupata timu inaweza kusaidia katika maisha yetu.
Unaitumiaje sasa nafasi hii kuhakikisha kwamba unakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watatengeneza hiyo timu ya Safari Lager?
Kutumia nafasi tumeonyesha kadri ya uwezo wetu, tunakuwa tunategemea wenyewe watakavyochagua, lakini naamini Mwenyezi Mungu akijalia tutachaguliwa.
Mpaka sasa unaonaje nafasi yako kuingia kwenye timu ya Safari Lager?
Safari yangu naiona vizuri, naiona vizuri, Allah akijalia inshallah.
Na unatamani kuwa nani kwenye soka?
Kwenye soka natamani kuwa mchezaji mkubwa, kufikia malengo yangu makubwa kucheza Tanzania lakini na nje ya nchi.
Malengo yako makubwa kucheza Tanzania na nje ya nchi. Tanzania utapata, ukiingia kwenye timu ya Safari Lager moja kwa moja unapata fursa ya kucheza dhidi ya Yanga. Unaionaje nafasi hiyo?
Hiyo nafasi ni nzuri, maana Yanga ni timu kubwa na ni ndoto ya kila mchezaji kwenda kucheza timu kama Yanga. Kwa hiyo tunaamini tukipata nafasi kama hiyo tutaenda kuonyesha kadri ya uwezo wetu.
Umecheza na kuonekana mbele ya kocha Sekilojo, lakini vile vile kuna watu wa Yanga pale mascout ambao walikuwa wanaangalia vipaji. Nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na nafasi ambayo umepata na kile ambacho umekionyesha uwanjani?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuonekana. Kwa kikubwa kwanza nafasi nikipata nafasi nitaenda kuonyesha kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wote waliopo hapa wa Yanga Safari Lager. Ndio, ndio.
Nafasi kama hizi vijana wengine unawaambia nini?
Nafasi kama hizi ni ndoto ya kila mchezaji kupata nafasi kama hii. Kwa hiyo sisi kama tumepata nafasi kama hii ni kadri ya uwezo wetu kuonyesha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu wake.
Kila la heri.
Asante sana.
Nani kwa mara nyingine?
Hassan Mohamed.
Shukrani.